Mtazamaji wa KidaniStars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amefunguka sababu za kuchelewa kufanya mabadiliko. Amesema lengo lake lilikuwa ni kujiandaa kwa ajili ya mikwaju ya penalti endapo mchezo huo ungemalizika kwa sare ya bao 1-1. Kuhusu bao la kujifunga, Zahera amesema kiungo wake Abdulaziz Makame sio yeye wa kwanza kufanya makosa hayo, hata wachezaji wakubwa wa kimataifa huwa wanafanya makosa. Tumsikilize hapa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera akifunguka juu ya mchezo huo.
Kukosea ni kusema kama tulikuwa na ile objectif ya kuingiza goli huku, sababu tulifaa 1-1 nyumbani na ile objectif ya kuingiza goli ilikuwa tunaikamilisha. Bon, après kwa mchezo namna unaendelea, mchezo unaendelea, bon, ile yote inakuwa wanaita chance. Mpira ni kama vile maisha, kila kitu kuna sama ile wanaita chance, bahati, na kuona walikuwa na bahati ya ile goli. Siwezi kumlaumu nani Makame, hawezi kumlaumu. Sababu gani? Ile inatokea hata wachezaji wakubwa, naona analia hapa ndani ya sitting room, analia analia. Mpira ni vile, bon, ile bahati walikuwa nayo wanapata ushindi basi.
Yanga imeungana na timu nyingine sita zilizoondolewa katika ligi mabingwa na kuangukia hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya jana Jumamosi kufungwa na Zesco Utd kwa mabao 2-1. Awali Yanga walishindwa kutumia faida ya kucheza nyumbani kwa kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Zesco Utd ambayo inafundishwa na kocha wa zamani wa timu hiyo George Lwandamina. Yanga imeondolewa kwenye ligi hiyo ya mabingwa Afrika kwa jumla mabao 3-2, hivyo watapigania nafasi ya kuingia makundi ya kombe la shirikisho Afrika wakiwa na wenzao KCCA ya Uganda, UD Songo ya Msumbiji, Elect Sports ya Chad, Kano Sports ya Equatorial Guinea, Al Nassr ya Libya, Cote d'Ivoire ya Lisheli. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Star.